Alright, hizi ni update za washarati wenye walikuwa wanafuatilia kifo cha Raila Odinga pamoja na mazishi. So washarati guys, kuna vitu mingi sana zili happen kwa hiyo mazishi, unaona. Na mimi vile vile nikasema sitaongelelea, nitangoja kwanza tuzike kwanza our former prime minister the Right Honorable Raila Amolo Odinga, and then after nitawaletea kila kitu. So guys, sasa hivi nataka niwaletee coverage ya wanawake watatu wenye na ambao waliweza kushtua watu kwa hiyo mazishi. Mwanamke wa kwanza, ladies and gentlemen, ni our woman representative wa Nairobi kwa jina Esther Passaris. Unaona, na wa pili ni bibi ya the late former Zimbabwean Prime Minister kwa jina Morgan Tsvangirai. Unaona, bibi yake kwa jina Elizabeth Tsvangirai. Huyu mwanamke, ladies and gentlemen, siku ya mazishi guys, aliweza pia kufanya nini? Aliweza pia kushtua watu. Alafu watatu, ladies and gentlemen, ni huyu sister ya Raila Odinga kwa jina Ruth Odinga. Ruth Odinga pia vilevile guys, ameweza kutikisha vyombo vya habari, unaona, na hiyo figa yake, unaona. So hao ndio wanawake ambao nitakuwa nina cover kwa sasa. So guys, kama wewe unajua sio msharati, tafadhali ondoka. Lakini kama wewe unajua wewe ni msharati, tafadhali na kuomba tafuta popcorns zako, tafuta ka juice guys, kaa chini utulie, ndio ili niweze kunyonya na wewe hii raha pamoja, uweze kuelewa ni nini kina happen. So guys, nataka kuanza na kesi ya Esther Passaris. Esther Passaris aliweza kumisbehave ile siku tulitangaziwa kwamba Raila Odinga amekufa. Unaona? So baada ya President Ruto kuweza kuannounce huko State House ya kwamba tumeweza kupoteza our former Right Honorable Raila Odinga, aliweza kwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwake huko Karen. So viongozi wote wa nchi yetu ya Kenya waliweza kumiminika kwa hiyo nyumba ya Raila Odinga ili kupatia mjane Mama Ida pole. Unaona? So wale wanawake wenye waliweza kufika pale, kuna huyu mwanamke wetu ambaye sasa aliweza kufika pale akiwa amevalia miniskirt ama kadress kafupi kenye kakona slit. Hiyo nguo ukikaa chini my friend inarudi juu, mapaja zote zinabakia kwa kiti. So guys, kwa hiyo video ambayo iliweza kupostiwa kwa mtandao na fundi wetu mmoja kwa jina Bolo, ile video yenye aliweza kupost guys, ndio iliweza kuzumiwa guys. Unaona? Iliweza kuzumiwa na washarati. Washarati wakazoom, wakaanza kucomment, na pia vile vile mabibi wale wazuri wenye wameokoka pia wakaanza kuchamba huyo mwanamke wakimwambianga ni kitu gani hiyo yenye ulikuwa umevalia? Kwani wewe ulikuwa umeenda maombolezi ama ulikuwa umeenda kuseduce mabwana za watu? So huyo woman representative alidiliwa na yeye proper, alidiliwa na yeye proper. Lakini baada ya kufanya research yangu niliweza kugundua ya kwamba, ladies and gentlemen, kuna pia huyu MCA ambaye ni Gen Z mwenye na ambaye pia aliweza pia kurekodi video huyu mwanamke akiwa pale nje na wanawake wenzake, na kwa hiyo video hakuonekana akiwa na kasoro. So huenda ikawa labda alikalia kwa kita, aliweza kukalia kwa kiti bila ya kujua ya kwamba nguo imepanda juu, naye kwa bahati mbaya akarekodiwa at that moment. Unaona? So inaonekana privacy yake guys iliweza kukua tempered with na huyo sasa fundi mmoja wetu kwa jina Abolo. So kupitia kwa hiyo video yenye ilipostiwa na Bolo, Esther Passaris aliweza kupokea kichapo kubwa sana na wana online. Unaona? Haya, sasa tukienda kwa huyu wa pili sasa ambaye sasa ni the widow wa our former Zimbabwean Prime Minister, ladies and gentlemen, mwenye na ambaye sasa hivi ni the late. Huyu na yeye guys, wacha nikuambie, alikuja kusaidia Mama Ida kuomboleza bwana yake. So huyu mwanamke guys, tumekuwa tukimuona pamoja na Mama Ida, lakini hatujawahi jua huyu mwanamke anakuanga na makalio makubwa. Hatujawahi jua anakuanga na makalio makubwa.
So siku ya mazishi guys, ladies and gentlemen, wakati aliweza kushow up akaenda kusalimia our president William Ruto, my friend, wacha nikuambie, alishtua Kindiki na pia akashtua pia Musalia Mudavadi. Imagine macho zao my friend hazikuweza kuvumilia. Hadi Kindiki anasimama anamkaribia, lakini ukiangalia huyo mwanamke hip yenye ako nayo na figa, let me tell you, Kindiki alichambwa wakisema ya kwamba ni nyege zinamwamsha. Sasa Kindiki anaamka akienda wapi? So Kindiki guys, wacha nikuambie, aliweza pia kukua attacked kutokana na vile ambavyo aliweza kubehave baada ya kuona shape ya huyo mumama, ni kama alikuwa anamtaka, unaona. So guys, let me tell you, online, watu wa online guys, wacha nikuambie, wameweza kudescribe huyo mwanamke wakishindwa, kwani alikuwa amekuja kuzika Raila Odinga ama alikuwa amekuja umalaya? Kwa sababu guys, unapovalia wanaume nguo kama hiyo kwa matanga, na unajua kabisa kabisa wanaume, wacha nikuambie, wanaume wanakuanga na tamaa, eh? Una seduce mabwana za watu. Yaani unapita lakini kila mtu shingo tu my friend, shingo tu iko kwako, shingo tu iko kwako. Watu hata wa concentrate. Hata wakati watu wanazikana my friend, wana imagine tu vile na ambavyo hiyo shape yako iko. So huyo mwanamke guys aliweza kushtua Wakenya na hiyo umbo yake na hiyo urembo yake. Wanaume walikuwa wana imagine tu wakiwa ndani. So wanaume walimtaka sana huyo mwanamke, unaona. So hatujui mission ya huyo mwanamke ilikuwa gani, lakini sisi chenye tunajua tu ni kwamba alikuwa ni bibi ya our former Zimbabwean Prime Minister mwenye na ambaye aliweza kuaga, na alioanga huyu mwanamke akiwa mrembo sana, ladies and gentlemen, alikuwa mrembo sana. So watu hawajui kama aliolewa na huyo Prime Minister kwa sababu ya pesa, kwa sababu hawakuwa wanaendana kabisa, hawakuwa wanaendana, unaona. Lakini guys, sisi hatuwezi tukajaji, letu tu ni kuwaletea umbea, unaona, letu ni kuwaletea umbea. So tunapoenda kwa huyu namba 3 ambaye ni Ruth Odinga, ambaye sasa ni ndugu ya Raila Odinga. Huyu madam guys, let me tell you, kuna hii picha ambayo imekuwa ikitrend kwa social media. Mwenye alimpiga guys, alimpiga kama hiyo shape yake my friend imechomoka na nyuma vizuri, yani imechomoka na nyuma vizuri. So guys, inasemekana Musalia Mudavadi alikuwa hapo karibu na kichwa chake kilionekania ndani ya hiyo video akiwa anaangalia vile hiyo matako imejishape, unaona. So huyu mwanamke ni kama wakati anakuja kwa stage anafurahianga vile watu huanga wanamuappreciate, unaona. So hata wakati wowote ameitwa mahali kwa occasions huanga anaenda kwa stage na anaanza kudance, anapenda sana. Alafu watu wakati wanashangilia, watu wanashout, anapenda sana, anapenda sana. So watu wamekuwa wakishangaa anakaanga aje kwa kiti, lakini mimi sijaiona amesimama, mimi naonanga amekaa. So vile uanga anakaa kwa kiti mimi sijaielewa. Na anapenda kuvaa bikers, anapenda kuvaa bikers sana. Hata ile siku mwili wa Raila Odinga iliweza kufika ama iliweza kuland JKIA wakati alikuwa anatoka India, alionekana huko kwa airport guys akiwa amevalia biker tight kweli kweli. So yeye anapenda sana, anapenda, anajua wanaume wanapenda big machines, unaona. So that's why anapenda kuvaa hivyo, unaona. Mimi kama ingekuwa ni mimi ninge advise huyo mama avaange madera zile kubwa kabisa. Wacha hiyo shape my friend, watu wa imaginingi venye iko huko ndani, lakini isijishape vile ambavyo wanga inajishape wakati amevalia zile nguo zake, unaona. Kwa sababu anakuanga na miguu konda kama Mkikuyu na makalio inakuwa kubwa. So huyu madamu alichukuanga mwili ya Wasapere, unaona. Manake Wasapere wanajulikananga wako na shape, lakini tu miguu ni tukonda, wakina Ambare. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, hizo ndio news ambazo zimekuwa zikitrend. Hawa wanawake guys waliweza kutikiza online kwa matanga ya Raila Odinga, unaona, waliweza kushtua sana. So guys, ladies and gentlemen, hizo ndio news ambazo nimeweza kuwaandalia kuwahusu, unaona. Sijui kama maoni yenu ni gani ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson, mimi ni mumbea, mimi kazi yangu ni chekenua, yani kazi yangu ni kuchambua na ninawaletea, au vipi guys?
So please guys, ningependa uweze kuacha comment yako kwa comment section pale, uweze kuniambia maoni yako ni gani kuhusiana ama kutokana na huyu mwanamke wetu wa Nairobi kwa jina Esther Passaris, na pia vile vile huyu mke wa former Prime Minister pamoja na dada ya Raila Odinga. Huyu dada ya Raila Odinga inasemekana hajawahi olewa. Inasemekana hajawahi olewa. Lakini mimi guys, nimekuwa nikifuatilia huyu mwanamke nashindwa ni nini chenye kilimfanyikianga ndio akafuranga tu makalio zikakuwa kubwa hivyo. Kwa sababu guys, ukiangalia huyu msichana wakati alikuwa mdogo, wakati alikuwa na grow, she was very young and beautiful, alikuwa sawa kabisa. Alikuwa sawa. Hata mtu angewahi sema ya kwamba siku moja atakuja kukosa amani wakati anakaa na wakati analala. Mimi sijui hata anaendanga choo aje. Mimi hata sijai, yani hiyo part najaribu kuimagine mkono inafikanga. Yani guys, let me tell you, mimi nakuanga na mawazo mengi sana. Najua hata nyinyi pia wenye mnatazama mnakuanga na hiyo mawazo. Sijui anafanyanga aje. Sijui, I don't know. Kwa sababu niko na hakika mkono haiwezi fika huko. Haiwezi. Hata kuoga anateseka sana. Huyu madamu, Mungu tunaomba tu Mungu kama ni ugonjwa amponye. Kwa sababu huyu msichana anateseka, anapitia magumu na hajaolewa. Hajaolewa, anateseka. Na unajua hiyo weight guys, hiyo weight. Lakini guys, let me tell you, watu wenye tuko na weight, wacha nikuambie, viatu wanga zinatuumiza sana. Lakini hizo viatu zenye mnaonanga akivalia, hizo viatu zenye ambazo zinaitwa New Balance, hizo viatu, let me tell you, kama kuna kiatu ilishonwa ama ilitengenezwa vizuri, kama unajua unakuanga na mwili kubwa, unaona hiyo kiatu yenye sport yenye wanga anavalia, hiyo kiatu ndani yake inakuanga imetengenezwa na soli ingine, my friend, let me tell you, ukitembea inafanya ni kama iko na soko msoba, unaona, hauwezi sikia yani hata pain yoyote kwa miguu. Hizo viatu zinakuanga zimetengenezwa vizuri, zinakuanga zimetengenezwa vizuri. Wakati nilivalianga one of the shoes, ndio nilikujanga nikajua kweli yenyewe kununua kitu mzuri ina umuhimu wake. Kununua kitu mzuri iko na umuhimu wake. Kuna tu vitu huko nje zimetengenezwa vizuri kwa wakati fulani, lakini watu hawajui. So anyway guys, mimi sina mengi, ni hayo machache. Please like the video, please leave your comment there on the comment section and subscribe for more videos like this. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.